Inua mikono yako juu. Inua mikono, tulia, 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 tulia. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Watu wenye ukoma, kilichowaponya ni imani yao. Walisema tukikaa tu, kuna roho inakataa. Wacha nifungue kipawa cha mtu leo. Yes. Kuna watu hapa mna maona kuwa na biashara. Mna maana kuwa na biashara. Yes. Ina mikono yako juu. Kuna watu kwenye viwanja hivi, una watu ukimba kwa mkutano mkubwa, unaota unaombea wagonjwa, ukiamka wewe mwenyewe ni mgonjwa. Ukiamka wewe mwenyewe ni mgonjwa. Unaota ukiwa na biashara. Naomba nikirudi viwanja hivi kwa wakati ambao Mungu ataniambia kurudi Kiembeni, nipate kuna watu wako na mabiashara, kuna watu wamenunua magari, kuna watu wako ng'ambo, kuna watu wamejenga nyumba za rento.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea
Inua mikono yako juu. Ulimsikia mtu jana akisema, Apostle, nimekujua zamani, nimekujua zamani sana, nimekujua zamani ya kwamba umewahi niombea nikanunua gari na nikajenga. Nataka Bwana akupe ya kwako. Nataka Bwana akupe ya kwako.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako na ufunge macho sasa. Nimruhusu Roho Mtakatifu. Inua mikono yako juu. Yes. Wasahiri Adonai. Strings ziwe juu kidogo, alafu ongeze volume kidogo. Asitoke hapo. Kuna watu wananyongwa usiku wakiwa wamelala. Volume ya keyboard kiasi. Yes. Hivyo. Yes. Oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana. Imba unaweza, unaweza. Inua mikono, tulia mahali huko, inua mikono please, tulia mahali huko, inua mikono juu. Unaweza.
Unaweza,
Imba unaweza.
unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza.
Mwaminifu Bwana,
Mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu,
mwaminifu,
mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana, mwaminifu
Kutana na wewe.
Mwaminifu Bwana,
Blessing.
mwaminifu Bwana, mwaminifu Bwana,
Blessing. Na huyo mwenzake.
unaweza Bwana,
Natangaza, pokea degree zenu watoto. Pokea. Mwende university. 1, 2, 3.
unaweza Bwana,
Enda university. Enda university.
Fanye mapenzi yako.
Abudu wimbo huu ukimaanisha.
Karibu uchunguze moyo wa mtu, uyafanye mapenzi yako. Karibu utazame ndoa ya mtu, uyafanye mapenzi yako. Karibu kwa huduma ya mtu, uyafanye mapenzi yako. Karibu Roho, fanya mapenzi yako. Karibu Roho. Inua mikono, sema karibu, karibu Roho. Fanya
Inua mikono yako kama unamaanisha kumwabudu Bwana.
Fanya ndani yangu. Nakulilia. Fanya mapenzi yako. Nakulilia. Fanya mapenzi yako. Karibu Roho. Fanya mapenzi yako. Karibu Roho. Shuka utende. Karibu Roho.
Mwabudu Bwana.
Shuka utende. Ninainua mikono yangu na kukaribisha Roho. Ninainua ibada yangu. Karibu Roho.
Volume ya keyboard kidogo tuongezee.
Ninainua ibada yangu. Karibu Yesu. Wachetezo ya moto. Elopaya nane. Kwenye uwanja wa ugatuzi Yesu, karibu Roho. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Mwabudu Bwana. Achilia moyo wako kwa Bwana. Mwabudu Bwana. Fanya
Karibu Roho. Karibu Roho. Karibu Yesu. Fanya mapenzi. Karibu Roho. Yafanye mapenzi.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Kila mikono ikiwa juu na melody inacheza wimbo huo, naomba ujue tunamtumikia Mungu aliye hai. Kuna watu wanapewa macho ya kiroho na Roho Mtakatifu. Mungu akuonyeshe mashimo ambayo amekuepusha nayo. Laiti ungefunguliwa macho uone pale Mungu amekupitisha, haungechelewa kwenda kanisani, haungekaa nyumbani uendi ibada kwa sababu ulikwazwa na mtu. Kama ungeona mashimo yenye Bwana amekutoa, ungefunguliwa macho uone mashimo, haungekaa nyumbani, haungeacha kufanya kazi ya Mungu ati fulani amekukwaza, fulani amekuongea. Ungejua aliyekuita ni nani, ungemtumikia Mungu kufa na kupona. Ningekuwa wewe leo, ningepiga magoti na kutubu na kumwambia Bwana nisamehe kwa kususia kazi yako. Mashimo yenye umenivukisha ni mengi. Inatendeka, inatendeka. Na iruhusu mvua, melody, nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Bwana majeshi. Ndio hiyo. Yes. Inakuja kwako. Inakuja. Inakuja katika jina la Yesu. Mvua Roho Mtakatifu, kama vile kumenyesha mvua kwa muda mrefu, hatujakuwa na mvua Mombasa, lakini atukuzwe Bwana. Hii mvua ni ishara ya baraka, ni ishara ya baraka. Mvua hii ni ishara ya baraka, ni ishara ya miujiza ya watu, ni ishara baraka za watu. Ninakuitishia nyota yako pale waliweka, naita nyota, naita nyota za watu, nyota za watu, biashara za watu, naita nyota yako. Njoo, njoo, naita hiyo nyota yako.
Naitoa kwenye mapango, naitoa kwenye mapango, naitoa kwenye makaburi.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunatoa hatima yako, hatima yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Bwana natoa hatima yako, naitoa.
Toa.
Natoa pale wale natoa.
Tunaitoa.
Natoa.
Tunaitoa.
Tunatoa.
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 Biashara, ndoa, tunatoa.
Tunatoa. Tunatoa. Tunatoa. Tunatoa.
Masomo ya watoto wake, tunatoa.
Tunatoa. Tunatoa. Tunatoa.
Masomo ya watoto wake, tunatoa.
Tunatoa. Tunatoa.
Tunatoa.
Tunatoa.
Tunatoa.
Tunatoa.
Tunatoa.
Tunatoa.
Inatolewa.
Tunatoa.
Inatolewa katika
Tunatoa. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Sikia kile kinatendeka, inua mikono juu. Sikia kile kinatendeka. Yes. Sikia kile kinatendeka. Sikia kile kinatendeka kwako. Na kufungua macho ya kiroho, na kufungua macho rohoni. Mbona zamani ulikuwa unaona maono, leo huoni maono? Zamani ulikuwa unatabiri, ulikuwa unafunuliwa maono. Nini kimetokea leo? Nini kimetokea hauoni maono tena? Nini kimetokea? Huduma ya mtu imekamatwa. Huduma ya mtu imekamatwa. Mbona zamani ulikuwa na pesa, mbona huna pesa leo tena? Ulikuwa na moyo wa kujenga. Ulikuwa na moyo wa kujenga. Nini imetokea kwenye ujenzi wa nyumba yako? Mbona nyumba kulala ni shida? Eh? Eh? Ninaamuru ile gari unaotaka kwenye ndoto, tunaileta physically, tunaitoa spiritually, inakuja physically gari ya mtu. Ile nyumba unaotaga, zile crusade unaota, ile mikutano mikubwa unaota, na kuunganisha nayo sasa.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama we si mhubiri, lakini upatikane kwa hiyo mikutano.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hilo kanisa unaotaga kubwa, upatikane kwa hilo kanisa.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Upatikane kwa hilo kanisa.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Kila roho ambaye imekamata anga yako, ambaye inakuvunja moyo, inakukatisha tamaa, huyu aliye na shida mkono wake, ana shida mguu, ana shida mkono, ana shida mgongo, ana shida magoti, ana shida kichwa, anaumwa na kichwa cha upande mmoja.
Tunaishika mateka, tunashika mateka, tunaikamata mateka, tunashika, tunakamata, tunashika, tunashika mateka, Yes.
Upande mmoja, upande mmoja anaumwa na kichwa. Huyu anafura miguu, huyu anakufa ganzi miguu, huyu anawaka moto usiku miguu. Kota miguu yako, aliyokota viatu vyako, amekamatwa mateka mchawi, anapigwa na nguvu za Mungu, anapigwa sasa, anapigwa huyu, anapigwa, anapigwa, anapigwa. Piga hiyo, piga hiyo, piga hiyo, katika
Piga, piga hiyo, piga jina la Yesu Kristo aliye hai.
Inaachilia haraka, achia haraka. Nimesema ufunge macho, naweza kukuhudumia kama unaniangalia, sinaga shida na hiyo. Lakini Bwana akisema tufunge macho, basi funga macho. Naweza kukuombea ukiwa umefungua macho, hiyo haitamzuia Mungu. Lakini akisema tufunge, tufunge. Aliyefufua Lazaro ndiye aliyeponya Bartimayo akiwa hajakufa. Aliyefufua Dorcas ndiye aliyeponya kiwete aliyekaa mlangoni miaka 40 akiwa mlemavu. Huyo Bwana hajasafiri. Na kuunganisha na kila vitu vizuri vya mwezi wa 8, miezi iliyobaki mbele yako, na tabiriwe ni miezi ya faida, na tabiriwe miezi ya faida, na tabiri Kiembeni iachilie baraka zako, na tabiri malango ya Mombasa iachilie utajiri wa watu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza ya kwamba Mombasa hii, wale matajiri wanatambulikana Mombasa, patikana ndani wewe.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Ayayayaya. Ayayaya, patikana ndani, patikana ndani, patikana ndani, patikana ndani, na kuitishia makontena, na kuitishia malori, na kuitishia maploti, na kuitishia mashamba, na kuitishia manyumba, na kuitishia magari.
Ayo. Pokea. Pokea.
Pokea, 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 Natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, natangaza baraka, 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 katika
Pokea. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Inatendeka, ndio hiyo inatendeka.
Natendeka.
Nguvu za Mungu zinakuja kwako kama radi.
Ndio hiyo.
Yes.
Ndio hiyo.
Na hesabu 1 kufika 3.
Yes.
Kuna watu wanabebwa na upepo wa nguvu ya Mungu. Kuna huyu ako na shida kutoka na discharge. Kuna discharge ambayo inatoka. Kuna mtu ambaye ana uvimbe sehemu fulani za mwili. Kuna mtu ambaye ako na shida bleeding. Kuna mtu ambaye ana mtoto ana matatizo ambaye hayaeleweki matatizo gani. Hiyo roho inashikwa mateka katika jina la Bwana majeshi. Inakamatwa na nguvu za Mungu. Kuna watu ambao ukishika pesa ikai kwa mkono. Yaani pesa zako hazikae, hazitulii. Ninaachilia nguvu ya kutuliza baraka zako. Ya kutuliza baraka. Ninaachilia nguvu ya kutuliza baraka yako.
Kwa jina la Yesu.
Yes, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuna watu ambao una maono makubwa lakini hujui kizuizi ni nini. Unaanzisha vitu vinakwama. Ninahesabu 1, 2, ya 3. Inua mikono juu kila mtu. Nikisema 1 unasema Yesu. Nikisema 2 unasema Yesu. Nikisema 3 unasema Yesu. Uko tayari? 1.
Yesu.
Unasema Yesu. Sema Yesu.
Yesu.
1.
Yesu.
Naomba afungue kipawa cha mtu, afungue huduma, uombee wagonjwa, akutume kwa hospitali, ufufue wafu, utembeze viwete. Jesus, Jesus,
Jesus.
utembeze viwete.
Yesu.
Vipofu, vipofu wataona. Bado sijatamka 2. Vipofu wafunguliwe macho, watoto wasiotembea. Tulia, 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 tulia dede. Watoto wasiotembea. Usiende mbali. Watoto wasioongea, walio paralyze kupitia wewe wakatembee. Magonjwa sukari na pressure, magonjwa ya kansa, HIV. 2.
Yesu.
Nimesema unasema Yesu kwa nguvu. 2.
Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, nenda ukatabirie watu kipawa chako cha unabii na kifungua. Hautaonyeshwa matanga peke yake. Mbona we ni matanga peke yake unaonaga? Tunakataa kuota matanga peke yake. Uanze kuota mikutano mikubwa, uanze kuota wafu wanafufuka, uanze kuota taifa limepona, uanze kuota rais wa Kenya ni nani, gavana wa Mombasa ni nani, senator wa Mombasa ni nani, uanze kuota mbunge wako ni nani, MCA wako ni nani, uanze kuota vitu vya maana.
Nakataa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
3.
Yesu.
3.
Yesu.
Pokea, pokea sasa.
Pokea.
Pokea, ndio hiyo, pokea.
Pokea, pokea.
Pokea, pokea, pokea.
Pokea, pokea.
Inatendeka, pokea.
Pokea, pokea.
Pokea, pokea.
Pokea.
Pokea, pokea, pokea.
Pokea.
Pokea, pokea, pokea.
Hey.
Pokea, pokea, pokea. Watu wanapokea, watu wanapokea, watu wanapokea. Pokea unachotaka. Saidia, saidia huko. Pokea, pokea, pokea. Ni masako, wacha kuangalia watu, wacha kuzubaa. Hiyo ndio wale tukimaliza mkutano mnaanza kusumbua mhubiri, sijaombe.
Jesus, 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 yes.
Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea.
Pokea, pokea.
Pokea, pokea, pokea.
Pokea.
Na kuunganisha na watu wa maana, watu watabadilisha maisha yako, na kuunganisha na watu wa maana,
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
watu wa faida, na kutenga na watu wabaya, na kutenga na watu wabaya, wanabiashara wazuri, wanasiasa wazuri, watumishi wazuri, viongozi wazuri, na kuunganisha nao, na kuunganisha na wao.
Hey! Yes! Kwa jina la Yesu. Yes! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo, pokea leo katika jina la Yesu.
Pokea! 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 Yesu.
Sada. Tayada.
Yes, ndio hiyo. Huwezi kustahimili mbele ya nguvu ya Mungu.
Rekada. Palaba.
Pokea maono yako.
Zela.
Kuna watu mtabebwa kiroho na Roho wa Bwana.
Pada.
Kuna watu mtabebwa kiroho katika jina la Bwana. Roho Mtakatifu atawabeba kiroho, atawabeba kiroho na kukuonyesha kinachotesa familia.
Kata.
Bwana akuonyeshe, Bwana akupe macho ya kiroho na akupe mamlaka.
Reta.
Ukishaonyeshwa akupe mamlaka ya kung'oa kila madhabahu, kung'oa kila uchawi, kung'oa kila umasikini, kung'oa magonjwa.
Adabadaba. Zela. Kelelelele. Sadaba. Rekala. Ze.
Kilichoua baba yako, kilichoua mama yako, kilichoua brother yako hakitakumaliza wewe.
Yes. Yes.
Hautakufa na mateso, hakuna mahangaiko katika maisha yako.
Yes. Tunakataa. Tunakataa.
Kilichomaliza brother yako, kilichomaliza dada yako hakitakumaliza, na watoto wako hakitakumaliza, hakitamaliza uzao wako, hakitamaliza uzao wako katika jina la Yesu.
Tunang'oa. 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 Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ndio hiyo.
Sa.
Saidia kule nyuma,
Erada zela baraba.
saidia.
Payada. Rekadabas.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana,
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
najua Bwana, najua.
Najua Bwana anatengeneza njia,
Wapi Mwamburi? Wapi Mwamburi? Kuja. Baba, mwinue, mfanye baraka kwa mataifa na familia aliyozaliwa ndani,
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza njia,
mfanye baraka. Nguvu ya Mungu ikubebe Mwamburi. Miaka ile nikikuombea ulikuwa kijana, hujaoa, na Bwana akasema utakuwa mtumishi, utaoa, na Bwana ametimiza.
anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana anatengeneza,
Amekupatia huduma, amekupatia familia. Natangaza huduma ikusomeshe watoto, huduma ikujengee boma, huduma ikutambulisha kwa mataifa.
anatengeneza njia kwa
Kwa jina la Yesu.
Nyimbo zako ziende kwa vyombo vya habari.
Kwa jina la Yesu.
Mwamburi, pokea jina jipya ambalo unapewa na Bwana.
najua Bwana anatengeneza,
1, 2, 3. Pokea my brother.
Pokea. Pokea.
Power. Ndio hiyo.
anatengeneza njia kwa ajili.
Power. Pokea. Yes. Pokea. Kwa jina la Yesu.
Najua Yesu anatengeneza njia,
Pokea. Yes. Pokea.
anatengeneza njia kwa ajili ya Yesu.
Najua
Najua Yesu anatengeneza njia, Bwana anatengeneza kwa ajili yangu.
anatengeneza mzee huyo, mzee huyo mwenye shati ya blue. Mwenye shati ya blue, inua mikono yako juu. Ninafungua kile unachokitamani. Kuna vitu natamani Mungu akufanyie. Leo natangaza kwamba vinafunguliwa katika jina la Bwana. Yes, nafungua leo. Kuna mambo umetamani sana mpaka unaona ni kama unaenda ukizeeka hayajatimia ama vitafanyika. Mungu wa majeshi akufanye baraka kwa familia uliyozaliwa na familia uliyooa ndani. Mungu abariki uzao wa viuno vyako.
Mungu abariki kizazi chako, watoto uliozaa, abariki mkeo, abariki kazi ya mikono yako. Pokea heshima mpya ambayo inaachiliwa na Mungu juu ya maisha yako. Ndio hiyo, ipokee, ipokee, ipokee. Power katika jina la Yesu. Kila madhabahu ya kwenu, roho za kukatia tamaa, kukata tamaa, kuvunjika moyo, maswali yasiyokuwa na majibu, na ya murisa yaondoke saizi. Power, fire, pokea kwa jina la Yesu. Yes, ndio hiyo. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Pokea, pokea wewe. Nakata kila minyororo, nakata kila uzito wa miguu, mabega. Sometime akiamka asubuhi ni kama alikuwa anabeba mizigo usiku. Mabega ni mazito, mwili mzito. Na kamata hiyo hali na kuachilia. Power! Yes. Toka kwa mwili wake shetani. Toka kila vifungo vyote. Hivyo unaenda. Unaenda. Ishiwa na nguvu kienda. Enda. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Yes. Pokea, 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 pokea dadi. Pokea mahitaji ya moyo wako, pokea majibu kabla mwaka hujaisha. Ifikapo next year, katika jina la Bwana majeshi, majira kama haya, Bwana akushangaze. Bwana akushangaze. Bwana akushangaze. Bwana akushangaze. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tukiwa kwenye hali hiyo, katika jina la Bwana majeshi aliye hai, tukiwa kwenye hali hiyo, ikiwa hujaokoka, inua mikono juu, nataka nikuombee wokovu. Yesu anakutaka. Njia pekee itakoleta mavuno kwenye maisha yako, mkubali Yesu.
Lengo
Mavuno ya kwanza ni wokovu wa roho yako, wokovu wa moyo wako.
sio
Na hisi kuna mtu ako hapa ambaye Yesu anataka umpe maisha yako.
ili
Inua mkono juu, nataka kuomba na wewe.
ya siku zijazo nawapenda, ninajua yangu malengo ni mema, siyo mabaya,
Inua mkono juu. Asante. Tembea na kuja sister. Njoo. Mtu ambaye angependa kumpa Yesu maisha yake, njoo, tembea. Inua mkono juu. Yesu anakuita. Inua mkono.
ili niwape matumaini
Yesu anakuita, inua mkono juu.
ya siku zijazo.
Nataka kuunganisha mtu na mbingu.
Nawapenda, waambieni, waambieni wenye huzuni, tulizeni wenye majeraha,
Kwa jina la Yesu. Nasema hii, nataka wokovu. Mikono yote miwili juu. Mikono jamani, mnazima taa. Mikono yote miwili juu. Ikiwa hujaokoka, nisaidie hawa.
waambieni, waambieni waje waone, tuna nguvu mwingi wa upendo.
Hawa wawili waulize hawa. Nataka mtu anataka wokovu, njoo.
Waambieni, waambieni wenye huzuni, tulizeni, tulizeni wenye majeraha, waambieni, waambieni waone, hapa tuna Mungu mwingi wa upendo.
Jiunge nao ukiwa hapo. Wale ndugu zetu walio nje, asante my brother, my sister. Karibuni sana, nyinyi watu wa maana sana. Karibuni wale mko mbali, huu mkutano ni kwa ajili yako. Aliye mbele yako ni Apostle David Mulwa. Ukimsearch kwa TikTok uandika tu Trolic Ministry. Kwa TikTok andika tu Trolic Ministry, utamwona hapo. Kwa Facebook andika The River of Life International Church, utampata hapo.
Alitukuta tukigagaa pale dhambini, akatutoa,
Kwa YouTube andika Trolic Ministry, utampata hapo huyu mtumishi. Njoo, njoo. Tuwapigie makofi wakati wanakuja ndugu zangu wale.
akatuosha na kutusafisha, akatuahidi uzima wa
Njoo, asante, asante. Karibuni ndugu zangu. Karibu sana auntie, karibu sana. Tuwapigie makofi wakati wanakuja. Karibuni.
alitukuta tukigagaa kule dhambini, akatutoa, akatuosha, akatuosha na kutusafisha, tena akatuahidi uzima wa milele.
Yesu anakupenda. Njoo. Njoo, asante, asante. Bwana amenituma na baraka yako. Wastahili Bwana. Heshima na adhama nakupa. Basi inueni mikono juu. Tumpe Bwana makofi kwa hawa ambao wamemkubali Yesu leo. Tunapounganisha na mbingu. Naomba Reverend Ngolo, mtumishi wa Bwana, mahali penye uko, karibu sana wakati mbingu inazaa wana. Labda ulikuwa umeokoka umebackslide, ungana na hawa, njoo. Yesu anakupenda. Wachungaji mlio hapo chini, naomba msimame hawa watu ambao leo wanazaliwa mara ya pili. Wasimame nyuma yao wachungaji.
Watumishi walio katikati yetu, karibuni sana, wapigeni watumishi wa Bwana makofi. Kesho atakuwa ni yeye anahubiri na watu wataokoka na wengine watambaka. Yes, asante. Mungu awabariki sana manabii wa Bwana. Inueni mikono juu wale wamekuja kwa tunyoshe mikono kwao. Semeni Bwana Yesu. Tuwasaidie kurudia. Semeni Bwana Yesu, mfalme wa majeshi, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu mfalme wa majeshi, nisamehe dhambi na futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kitabu cha wa milele.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo, Yesu ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kuanzia leo, Yesu ninakupokea wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Asante Yesu kwa kunipenda na kunikubali.
Asante Yesu kwa kunipenda na kunikubali na kuahidi sitakuaibisha tena.
Ninakuahidi sitakuaibisha tena. Nipe Roho Mtakatifu anifundishe, aniongoze, awe mwalimu wangu.
Nipe Roho Mtakatifu anifundishe, aniongoze.